Sasa hapa ngoja nikuache. Sawa? Mbona kama umenuna?
Lakini si uliniambia tutatoka wote.
Hapana, mimi nimefikiria nikaona kabisa kwamba tukiondoka wote tunaiacha nyumba yenyewe inakuwa sio kitu kizuri. Bora mimi nikakuwakilishe kule. Haiwezekani tutoke wote nyumbani, hata kama nyumba ipigie shoti ama hata mtu akupiga kelele sio vizuri. Kwa hiyo mimi naomba tu ubaki, mimi nitakuwakilisha.
Kule unaenda na nani? Labda tu uniambie ukweli, unaenda na nani? Kwa sababu nini hiyo kadi yako si inaonyesha kabisa kwamba ni watu wawili, mke na mume.
Hii kadi ni double kwa sababu wale wanapotoa kadi walikuwa wanatoa kulingana na mtu kama una mke wako, na hata mchango niliotoa mimi ni double. Lakini sasa nikaona yule ni rafiki yangu anayefanya shughuli ile, nikimchangia ile hela ili shughuli yake iende vizuri sio mbaya. Kwa hiyo
Wewe sema tu unaenda na nani bana, usinizunguke.
hakuna mtu yoyote nayeenda naye, yaani kama kungekuwa na kamera ningejifunga ili uone kwamba naenda na nani. Hakuna mtu yoyote naenda naye, umeelewa? Naenda mwenyewe, ila tu nikaona kwamba haiwezekani nyumba tuiache ikiwa tupu, haiwezekani nyumba tuondoke wote. Kama sisi wazurulaji bwana, wote tunaenda kwenye shughuli, tunaonekana kama tunapenda sana shughuli, mtu na mke wake wanaongozana kwenda kwenye shughuli. Hata ikitokea ajali, mke na mume wote wamepata ajali, wamekufa, sio kitu kizuri.
Lakini ile si familia.
Sawa, lakini mimi naomba nikakuwakilisha kwa sababu unajua ikitokea pale mume wa fulani kasimama ni sawa sawa na wewe, kwa sababu mimi na wewe ni mwili mmoja. Sawa, mimi na wewe ni mwili mmoja. Kwa hiyo nikienda pale kuwakilisha inakuwa ni safi kabisa, sababu sio lazima tuende wote.
Au unaogopa kunitambulisha kwa rafiki zako kwamba mimi ndo mke wako?
Sasa kwa nini tatizo hilo? Mimi sina tatizo, mimi kwanza sina uoga wa kusema eti kwa nini kwanza, kwa sababu nimekuoa ili rafiki zangu pia wajue kama mimi nina mke, na ndio maana wanajua kama mimi nina mke. Kitendo cha kusema kwamba eti sitaki watu wajue kwamba eti wewe ni mke wangu wakati nimeoa na watu wanajua kama mimi nina mke, sasa si nitakuwa na matatizo ya akili hapo? Nimeoa ili niishi na mke wangu vizuri, ndugu jamaa na marafiki wote wajue kama mimi nina mke, na ipo siku kwenye shughuli kama hiyo na wao watakuja kwangu. Sasa kwa nini nikufiche? Nitakufichaje? Nimefanya hivyo kutokana na hatuwezi kuondoka wote kuiacha nyumba ikiwa yenyewe. Ndio maana nikaona bora iwe hivyo, ukae nyumbani uangalie nyumba, mimi naenda kukuwakilisha kule vyema na kila kitu kitakuwa sawa. Umesikia? Kila kitu kitakuwa sawa. Ya, kila kitu kitakuwa sawa.
Msubiri hapo dakika moja. Naenda kuchukua ngachifu nilianika kule kwenye kamba.
Sasa
Hamna tupe, jiendeleje kujiongelesha hapo.
yeah.
Sasa hizi.
Ukienda kule mzakazi unaenda na mtu afu unaenda kule unapata demo unashinda hata kutoka. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Nije peke yangu pale ili nikiopoa. Kuja najibanza sehemu naishi. Kwa mwanamke tena kutoka na nyumbani unakwenda tena kuna wanawake kibao. Kaeka hizo. Mwanamke mwenyewe na wivu kama huyu, watu wanisalimie kule wanaonijua.
Angalia.
Kuonekana fedhea.
Baby.
Haiwezekani.
Baby. Fumba macho. Fumba macho basi.
Bwana, hebu acha utoto bwana, fumbe macho tena nini?
Mama yangu zawadi ya kuondokea.
Hebu acha mambo yako.
Uone nimekimbia mpaka dukani. Fumba basi macho nikupe zawadi. Baby. Fumba macho nikupe zawadi.
Sikia mpenzi wangu. Haya mambo ya kitoto. Unajua sisi tumeshakuwa, tunakaa muda wote. Maswala kwanza kuniambia nifumbe tena macho.
Mara moja, mara moja tu.
Okay.
1, 2, tutabaki wote nyumbani hapa. Tutabaki wote hapa nyumbani. Wana mimi mjinga eh? Unaona mimi taira, si ndio? Unaona mimi mjinga eh? Yaani tumealikwa wawili, mke na mume.
Na sasa hivi ubaki nyumbani. Kwani tunapoenda kwenye shughuli zingine tunaenda nyumba tunamwachia nani? Tunafunga geti. Biashara tunamwachia funguo bwana tumetoka. Leo ushatafuta kimada chako cha kwenda nacho huko. Wewe nini nini nini, baki nyumbani ndakuwakilisha. Ona mita ila eh? Naona hata kwenye simu yako sasa hivi. Ukiona nimesinzia ndio unaanza kuchat. Nishakunukuu. Na yule mdada yule msevu Angel yule ndo anayekuzuzua. Usifikiri kwamba sijui, najua. Najua vizuri kwamba unanicheat. Hatimaye leo kwenye shughuli ya familia unataka kwenda na kimada, mimi niache nyumbani. Hapa hatoki mtu. Rudi ndani. Rudi ndani.
Unachokifanya?
Nimefanya nini?
Umeona kama hapa ile shughuli ni ya familia. Na mimi nikikosa kwenda itaonekana mimi ni mkaidi. Sasa
Na mimi nikikosa kwenda pia itaonekana mke wa Musa mkaidi. Wengine watasema sasa hivi yule Ndera ana tena heshima tena ya shemeji sasa. Yule Ndera yule. Mpuuzi yule ana mambo ya ajabu ajabu anambesha ndugu yetu. Ndani. Ndani. Sababu alishaanza kwenda kumtambulisha mke mpya ndani. Hapa hatoki mtu. Mwanaume wa ovyo kweli wewe.
Basi tufanye kitu kimoja.
Kitu gani? Au kuongeza.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Nani twende tu wote tu, nibadilishe nishati twende tu wote.
Mambo si ndo hayo. Twende tukaoge. Twende tukaoge kabisa.
Sasa. Sasa
Tukaoge kwa sababu nisinge kusema hapa usinge nanili.
basi sawa, tunaenda wote.
Usinge niambia twende wote.
Nimekubali tunaenda wote.
Kuachi nje ndani.
Sawa. Sasa nitaondokaje sasa hivi?
Twende ndani tukaoge.
Kwa hiyo tunaenda wote, sawa.
Twende. Twende tukaoge.
Sawa.
Ngoja tuondoke ndani. Kitu gani?
Sawa, nakuja, wewe sitangulia.
Nikaingiza zangu mlango wa jikoni, mwenda sikuelewi. Tena fanya haraka.